Nataka mimi uniombee wachawi wasiwe wananikaba. Hayo ilikuwa ndio maombi yangu. Akaniombea. Baba, katika jina la Yesu, ombea, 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 ombea. Nikaenda nyumbani, kurudi kulala. Mpaka asubuhi sana. Siendi tena kule. Kule sirudi. Kwa hiyo nikaja siku ya pili kimya. Siku ya tatu hayo. Sema ilikuwa ya siku 7. Wewe nikarudi. Nimeona yamerudi. Yale majamaa yamerudi, akasema sasa wewe kijana nilikwambia. Hii sehemu iishe ukiwa hapa hapa. Nikasema sasa mchungaji nipata kazaliwa kumbe muongo. Nilikuwa naona imetosha. Akasema sasa ukiona yamerudi utakuwa unakemea. Ikija amesema kwa jina la Yesu inatoka. Kwa hiyo itatoka. Kwa hiyo kwa jina la Yesu shetani toka. Basi utalala salama. Nikarudi nyumbani sasa kumbe dawa ndio hiyo. Hamna shida. Nikalala tena. Haya nguvu tayari zikaanza kuja. Yaani nilikuwa nahisi kabisa nguvu za giza zinakuja zinakuja. Sasa nimetoka kwa jina la Yesu, toka shetani. Nikaona kumebadilika, nimepona. Hakuna kitu tena. Sasa hii kumbe ndio dawa. Kesho tena nikalala. Yanakuja kwa jina la Yesu, shetani toka. Kumbuka kwamba semina kule bado inaendelea kusogea mwishoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku yaani kwamba semina ndio inaisha Jumapili sasa. Mimi sasa nimesema nikemee wapi? Nyosha miguu wapi? Fanya hivi wapi? Hamna wanakaba yeye mpaka mwisho wakakaba kabisa wakamaliza. Nikasema sasa kesho Jumapili lazima nifike wapi? Kanisani, maana semina ndio inafanya nini? Inaisha. Nikafika pale kama mtu yaani nikemea. Leo, usiku wa leo, ili jina hili mimi na wasiwasi nalo. Kwa sasa hili limegoma. Wewe sema kwamba wewe linafanyaje fanyaje kazi. Akasema wewe kijana, nilikwambia usiondoke kabla ya semina, subiri iishe. Bwana Yesu asifiwe.